Wananiita PR ama ukipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Watch hii video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Story huwa inaanzia hapa, na leo niko katika mtaa wa Unge Mkangemi ndani, na niko na jamaa fulani mu amazing tu sana. Kuna mtu labda nakuona kwa mara ya kwanza, ningependa tu jitambulishe, umwambie unaitwa nani?
Mi naitwa Peter ama social media any platform naweza nitafuta na PPMJKS.
Okay.
Yeah.
So uliniambia nyuma ya kamera kuna kitu ungependa kushare na watazamaji. Kuna tukio ambalo liliwahi kukufanyikia na hii ndio the best time ninakupatia.
Okay, Ramsey, mi naweza sema manze, unajua sisi wanaume tunapitia vitu mob sana. Na ni ile wanasemanga mwanaume obvious hauwezi enda kulilia tu mtu shida zako. Unaona? So mi kuna huyu dem nilioa, enyewe wanasema age is just a number. Yani alikuwa mkubwa kwangu kiasi.
Alikuwa miaka mingapi hivi?
Alikuwa tukioana hiyo time alikuwa 27 na mimi nilikuwa kitu 25 hapo.
Na wewe?
Yeah.
So ukamuoa.
So nikamuoa na ni time nikimuoa alikuwa bado na mtoto, unaona? Alikuwa na mtoto wa 13 years kwanza alipatanga ile early pregnancy.
Mtoto wa miaka mingapi?
Yeah.
Wa kiume ama wa kike mtoto?
Msichana, mtoto msichana, yeah. Yeah.
So ukamuoa akiwa na mtoto wa 13 years.
Nilimuoa akiwa na mtoto wa 13 years because unajua wanasema ukipenda mtu unampenda tu na chenye ako nacho. So mimi sikuchukulia hiyo kama big issue kwa sababu alinionyesha ile love. Mimi nikaona ni mtu tunaweza kaa na yeye, unaona? Yeah.
So mkaanza kukaa na mtoto na mama yake kwako ama kwake?
Kwangu. Obvious tumekaa na huyo mtoto, okay, tumekaa in a marriage na yeye for 5 years. So ilifika time huyo mtoto akadevelop, saa hii ako 18. Yeah.
Ako 18 years old.
Yeah.
Okay.
Yeah, so huyu mtoto amekuwa tu wa majaribu, unaona? Kama pale kwa nyumba si tumetulia tu, ananifinyia tu tumacho, ananionyesha tu signs za mapenzi. Obvious unajua sisi kama wanaume siwezi enda kuambia mama yake mtoto wako because unajua huwezi jua ata nini aje.
Intention.
Ya ataichukulia aje. So mimi nika maintain, unaona? So huyu mtoto anakuja anafanya tu hivi, akipata niko solo, ananionyesha ile attraction, unaona? Mimi nikaona tu hakuna haja niende niambie mama yake kwa sababu mama yake angenichukulia vibaya na pia society ingeona ni kama namsingizia.
Unamsingizia.
So it came a time huyu mtoto mama yake akaenda nyumbani kwa shughuli za kisherehe kidogo.
Safiri ushago.
Ya. Akaniacha na mtoto wake kwa sababu unajua sasa yeye ananiamini.
Mtoto wake mtoto wako.
Ya, mtoto wake mtoto wangu obvious venye.
Mtoto wenu.
Ya. So tumekaa na mtoi. So kuna siku mimi nimetoka tu job, nikakuja kwa nyumba nimerelax, ile unapatanga tu umetulia tu umerelax. Huyu mtoto akakuja akanitoa viatu. Ile kitu yenye sikuwa nime expect ama kitu yenye sikuwa experience kutoka kwake.
Umeingia hivi ukaketi akakutoa viatu.
Toa viatu. Mimi nikashindwa ni nini mbaya. Akaleta maji nikakunywa. Ile kiti nilikuwa nimekalia, akakaa kwa hii mkono ingine ya kushoto. Mkono ya kiti Ya, karibu na mimi.
Karibu na wewe sasa.
Mahali nimekaa kwa hiyo kiti kwa unajua mimi napenda kuwatch news. Akakuja akakaa hapo akaniekelea mkono.
Mkono.
Sasa unajua mimi sikuwa nime Kwa mabega hivi na akalalisha hivi kichwa.
Wapi akakuwekelea mkono wapi?
Sasa unajua mimi sikuwa nimerada intention yake ni gani. Unaona?
Kaona ni ile mapenzi ya baba na mwana.
Ile mapenzi ya baba na mwana cause unajua sasa huwezi anza pia kumkelelesha, oh sijui nini, hapana. Unaona? Kumbe huyu mtoto alikuwa ananimezeanga. Unaona? Na mimi nilikuwa nimerada yes, lakini sikuwa najua kama inaweza enda to that extent. Yeah.
Okay.
Yeah, unaona? So ikaanza tu hivyo, akaanza kunidara. Presenter, wewe unajua we ni mwanaume, si ni kweli?
Ni kweli.
Obvious mimi nilishindwa kujizuia.
Hiyo hiyo siku.
Hiyo hiyo tu siku, hiyo usiku hiyo usiku tu. Ilikuwa kitu kama saa 2 hivi. Mimi nikashindwa kujizuia, nikafanya hiyo mambo.
So wakati ulifanya hiyo mambo, huyu mtoto alikuwa bikra ama ilikuwaje?
Huyu mtoto kusema ukweli mimi wacha niseme tu ukweli hakuwa bikra, lakini ni kama yani ni mtu alikuwa amezoea kujificha ficha akifanya fanya hii maneno. So hiyo kitu tuseme tu hiyo mkosi iliniangukia mimi sasa. Unaona? So in that situation tukaenda hivi hivi, nimekuja kugundua mtoto ako na mimba ya miezi 3.
Yako?
Yangu, obvious ni yangu cause ako na mimba ya miezi 3 ya. Na ni yangu.
Bro, wait. Mlifanya mara ngapi?
Okay, ilikuwa tu ndo unaona nakwambia ni kama tu yani hiyo siku ilikuwa tu bahati mbaya kwangu. The first time I tried it, ndo hiyo sasa.
Akashika mimba.
Akashika mimba.
Na mamake amejua?
Mamake hajajua. Sasa ndo sasa hii hata ukiniona hivi niko tu na wasiwasi sana yani. Yani niko na wasiwasi sana. Sijui hata watu watanichukulia aje.
Na mtoto mwenyewe reaction yake iko aje? Amekuambia nini so far?
Ameniambia yeye, unajua hizi vitu sijui niseme ni nini. Ananiambia yeye sahii hata tunaweza break up na mama yake twende tuanzishe maisha yetu. Unaona? Sasa mimi nashindwa aje sasa. Alafu kitu ingine nini, wazazi wangu pale nyumbani wao wanajua mimi na huyu mtoto ni kama baba na mwana, unaona?
So yes, suggestion yake ni break up na mama yake muende mwisho.
Break up na mama yake twende tuishi na yeye. Kitu yenye mimi at least naona ni nini, a little bit naona ni impossible kwa sababu ni tricky. Alafu kitu ingine sasa, kitu yenye inanifanya sasa nikwame kabisa ni hiyo mimba yako nayo. Unaona?
So we kiwewe mwenyewe unafikiria aje, unaona aje?
Presenter, mimi hiyo kitu inanisumbua. Hiyo kitu inanisumbua sana. Ningependa tu watu wanisaidie.
So pale kwenye comment section unajua audience wana watch eh? Na hizi vitu huwa zinafanyika. Unajua huwa tunapiga story hapa, watu wanafikiria ni mchezo mazee. Leo nimekutana nayo. So pale kwenye comment section ningependa tu uniandikie hii story wewe unaona aje, unaweza ukampatia ushauri upi? Pia Ramu ukipenda presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu.